Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mwandishi wa habari Tanzania Eric Kabendera afikishwa tena mahakamani leo na kesi kuahirishwa. Upande wa mashtaka haujawa tayari. Jumuiya ya SADC yataka vikwazo dhidi ya Zimbabwe kufutiliwa mbali. Nam, Jumatatu nyingine teule na kukaribisha katika nusu saa ya habari kutoka Sauti ya Amerika VOA. Hujambo, mimi naitwa Kenneth Bwire. Duniani Leo inaanzia nchini Tanzania ambapo kesi ya kuhujumu uchumi inayomkabili mwanahabari Eric Kabendera imeahirishwa tena, upande wa mashtaka ukieleza mahakama ya hakimu mkaazi Kisutu kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika. Idi Uwesu anaripoti.
Eric Kabendera akiingia katika ukumbi wa mahakama ya Kisutu jijini hapa. Ikiwa leo ni siku ya kutajwa kwa kesi namba 75 ya mwaka 2019 ambapo Kabendera ameshtakiwa na makosa matatu ya uhujumu uchumi, ukwepaji kodi na kupanga na kutekeleza jinai. Mbele ya hakimu Agustina Mbando, upande wa mashtaka umeieleza mahakama kuwa upelelezi wa shauri hili bado haujakamilika na hivyo wakili wa serikali Wankyo Simon kuiomba mahakama kupanga siku nyingine ya shauri hili. Mawakili wanaomtetea mwanahabari Eric Kabendera wakiongozwa na Jebra Kambole wameiomba mahakama kuutaka upande wa mashtaka kuharakisha upelelezi, sababu mtuhumiwa yupo mahabusu, hivyo ucheleweshwaji wa upelelezi kutasababisha mtuhumiwa kuendelea kukaa mahabusu kwa muda mrefu.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ni mahakama ambayo haina mamlaka ya kusikiza hii shauri. Mamlaka haya yapo Mahakama Kuu, kitengo cha uhujumu uchumi. Kwa hiyo tutazidi kuendelea kusisitiza kwamba upelelezi ukamilike mpaka pale ambapo watapeleleza, na kama kuna hatua ambazo zitakuwa zichukuliwa za kiupelelezi, tutajua namna gani, hatua gani za kisheria kuzichukua ili kuhakikisha kwamba upelelezi unakamilika, lakini pia makosa namna hii yanatafutiwa namna ambayo yanaweza kupatikana kwa dhamana, lakini kwa hatua ya sasa bado imekuwa ni changamoto sana kuweza kupata dhamana.
Nimezungumza na mwenyekiti wa mtandao wa kutetea haki za binadamu hapa Tanzania, Onesmo Ole Ngurumo, ambao wanafuatilia kwa karibu shauri hili ambalo limevuta hisia za wengi ikiwemo jumuiya za kimataifa, ambaye ameeleza namna mamlaka za kisheria zinavyopaswa kushughulika na kesi za namna hii, kwani mienendo yake huishia kukiuka haki za binadamu na zile za kiraia.
Tunaungana na Jaji Mkuu wa Tanzania kwamba makosa kama haya makubwa ambayo yanahitaji uchunguzi, yanahitaji ushahidi wa kutosha, mtu asipelekwe mahakamani au asiwekwe ndani kabla uchunguzi wa kutosha hujafanyika. Kuna jambo ambalo linaweza likafanyika la msingi kwamba kabla mtu hajapelekwa mahakamani au hajakamatwa, angalau mahakama ndio itoe idhini kwamba sasa huyu mtu ana kesi ya kujibu. Sasa anaweza kukamatwa, kwa sababu makosa haya kwa mujibu wa sheria za sasa hivi hawezi kupata dhamana. Kwa hiyo unapokwenda kumpeleka mtu, tumeona jinsi malalamiko yalivyobadilika. Yaani kulikuwa tumeanza uraia, baadaye tukaja lingine, baadaye ikabadilika ghafla. Sasa mazingira hayo yanaonyesha kwamba hata uchunguzi haukufanyika vizuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu atachukua muda mrefu sana kukaa ndani, huku jamaa wakianza kufanya uchunguzi sasa hivi.
Eric Kabendera amerudishwa mahabusu hadi tarehe 30 ya mwezi huu ambapo kesi hii itatajwa tena. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Tusalie huko huko Tanzania ambapo Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC inataka vikwazo dhidi ya Zimbabwe viondolewe, hasa katika kipindi hiki nchi hiyo inapitia hali ngumu ya kiuchumi. Mwenyekiti wa SADC, Rais wa Tanzania John Magufuli ameeleza kuwa SADC itafanya mazungumzo na jumuiya ya kimataifa kuhakikisha vikwazo dhidi ya Zimbabwe vinaondolewa. Idi Uwesu anaripoti kutoka Dar es Salaam.
Mwishoni mwa juma lililopita, mkutano mkuu wa SADC ulihitimishwa hapa Dar es Salaam, ambapo nchi 16 wanachama wa jumuiya hii zilihudhuria, ambapo marais na viongozi wakuu wa nchi hizo wamekutana jijini hapa kujadili juu ya mustakabali wa SADC. Ajenda mojawapo ni kuhusu vikwazo vilivyowekwa na nchi za magharibi dhidi ya Zimbabwe. Mwenyekiti wa jumuiya hii, Rais wa Tanzania John Magufuli, ameeleza kuwa wameamua kusimama na Zimbabwe kuhakikisha vikwazo hivyo vinatolewa, ambapo tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka huu Viongozi wakuu wa nchi za SADC kwa pamoja watatangaza kutokubaliana na vikwazo hivyo.
SADC kwa pamoja, viongozi wote kwa kauli moja tumetamka kwamba tuko pamoja na Zimbabwe na hatutaiacha.
Ni karibu muongo mmoja sasa tangu Zimbabwe kuwekewa vikwazo. Mkinga Mkinga ni mwanahabari mwandamizi wa masuala ya siasa na uchumi. Anasema kipindi inachopitia Zimbabwe hivi sasa ni kigumu, hasa kuendelea kuanguka kwa uchumi, hatua ambayo inapaswa kutazamwa na jumuiya za kimataifa.
Mataifa ya Magharibi yaondoe hivyo vikwazo kwa ajili ya maslahi mapana ya wananchi wa Zimbabwe. Pengine waliowekea vikwazo hao wananchi hayawahusu hata kidogo, lakini wanaokuja kuumia sasa ni wananchi. Na kwa kweli kutengwa na hizi jumuiya za kimataifa si jambo dogo. Hata uchumi wa Zimbabwe umeathirika sana. Mara ya mwisho mimi nilikuwa Zimbabwe kwenye kusimamia uchaguzi kama SADC Election Observer Mission, tuliona hata hawana fedha yao, wakawa wanatumia dola. Ni hatua mbaya sana katika uchumi wa nchi kutumia currency ya nchi nyingine.
Mkutano huu pia umeshuhudia utiwaji saini wa makubaliano kadhaa, yakiwemo yale ya kubadilishana watuhumiwa makosa mbalimbali, lakini pia mfungwa ambaye amehukumiwa kifungo katika moja ya nchi za SADC anaweza kwenda kumalizia ama kuendeleza kifungo chake katika nchi yake ya uraia. Zimbabwe nayo imetia saini makubaliano ya mwaka 2009 ya ushirikiano katika siasa na ulinzi, ambapo pia Rais Emmerson Mnangagwa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa taasisi ya siasa na ulinzi ya jumuiya ya SADC. Ajenda kuu ya maendeleo ya viwanda nayo imewekewa mkakati maalum kwa nchi wanachama kutakiwa kuboresha sera, kuondoa vikwazo vya kibiashara na kuondoa urasimu katika maamuzi ili kupeleka mbio maendeleo ya viwanda na biashara baina ya nchi za SADC. Mkutano huu pia umemtangaza Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi kuwa ndiye mwenyekiti ajaye mara baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, atakapokuwa amemaliza muda wake hapo mwakani, huku mkutano huo mkuu ukitarajiwa kufanyika jijini Maputo nchini Msumbiji. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Polisi wa Uganda wameeleza hii leo kwamba takriban watu 10 wamefariki kutokana na moto uliolipuka baada ya lori la mafuta kupindukia magharibi mwa Uganda hapo jana. Video iliyosambazwa na shirika la habari la Reuters inaonyesha moshi ukipaa angani kutoka eneo la ajali hapo Kiambura, wilaya ya Rubirizi. Polisi inaeleza kwamba magari matatu yaliteketea pamoja na majengo ya karibu kushika moto. Taarifa ya polisi inaeleza kwamba hadi sasa ni miili 9 iliyokwisha patikana kutokea eneo la ajali na kupelekwa katika kituo cha afya cha Rugazi kuweza kufanyiwa uchunguzi ili kutambua vitambulisho vya waathiriwa. Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani ameapa kulipa kisasi mauaji wa Afghanistan wasio na hatia kufuatia shambulio la kujitoa mhanga wakati wa harusi mwishoni mwa wiki na kusababisha vifo vya watu 63. Akizungumza wakati wa kuadhimisha miaka 100 ya uhuru wa Afghanistan kutoka Uingereza hii leo, Rais Ghani aliwataja washambulizi ni watu waoga na wadhaifu. Kundi la Islamic State huko Afghanistan limedai kuhusika na shambulio hilo la kujitoa mhanga ambapo watu 200 pia walijeruhiwa. Tukio hilo linasisitiza jinsi hali ni hatari nchini humo, ingawa kundi la Taliban inazungumza na Marekani kujaribu kufikia makubaliano ya amani. Umoja wa Mataifa umelaani shambulio hilo la mwishoni mwa wiki na kueleza ni shambulio la kikatili dhidi ya raia wasio na hatia. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amepokelewa hii leo na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akianza ziara rasmi mjini Kiev. Vyombo vya habari vya Israel vinaripoti kwamba hiyo ni ziara ya kwanza ya waziri mkuu wa Israel kutembelea Ukraine katika kipindi cha miaka 20. Wakati wa ziara hiyo, Netanyahu atakuwa na mazungumzo juu ya ushirikiano kati ya nchi hizo mbili na kutia saini baadhi ya makubaliano ya biashara na ushirikiano wa kiuchumi. Baadaye hii leo Netanyahu na mwenyeji wake watatembelea eneo la mauaji ya Babi Yar ambako kulitokea mauaji makubwa ya halaiki mahala pamoja ya Wayahudi wakati wa Holocaust mnamo vita vya pili vya dunia. Zaidi ya Wayahudi 33,000 waliuliwa na wanajeshi wa Ujerumani waliokuwa wanakalia Ukraine pamoja na wafuasi wa Nazi kati ya Septemba 29 na 30 mwaka 1941. Na waandamanaji katika jimbo la mashariki la Indonesia la Papua wamepambana na polisi hii leo baada ya kutia moto matairi na kuteketeza jengo la bunge la jimbo kufuatia kukamatwa na kushikiliwa hivi karibuni wanafunzi huko Java Mashariki. Mkuu wa polisi wa Papua Magharibi Henry Rudolf Nahak alizungumza na waandamanaji mjini Manokwari akiwahimiza kuwa watulivu na kutochukua hatua mikononi mwao, ombi ambalo waandamanaji walipuuza na kuanza kuwarushia mawe polisi na kuwalazimisha kujibu kwa kufyatua mabomu ya kutoa machozi. Kulingana na waharakati wa Papua, ghasia hizi mpya zinaripotiwa zimetokea baada ya wanafunzi kadhaa kukamatwa kwa kuvunja mlingoti wa bendera mbele ya bweni lao wakati wa kusherehekea siku kuu ya uhuru wa Indonesia Agosti 17.
Na habari nyingine za dunia zimesomwa na Abdu Shakur Abud. Hii ni Duniani Leo. Wizara ya mambo ya nje ya China imesema kwamba haihitaji mapendekezo yoyote kuhusu maandamano ya Hong Kong baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuambia vyombo vya habari kwamba matumizi ya nguvu dhidi ya waandamanaji wa Hong Kong wanaopinga serikali itaathiri mazungumzo ya biashara kati ya nchi hizo mbili. Rais Trump alisema awali kwamba Hong Kong ni sehemu ya China na lazima wasuluhishe shida zao wenyewe. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China Geng Shuang ametaka Marekani kushughulikia mambo yake na kuachana na mambo ya China na Hong Kong. Katika siku za hivi karibuni, Rais wa Marekani Donald Trump amezungumzia maandamano ya Hong Kong mara kadhaa na kumtaka Rais wa China Xi Jinping kukutana na waandamanaji hao ili kumaliza hali ya mvutano. Mamia ya maafisa wa polisi wenye silaha wanaendelea kushika doria nje ya uwanja wa michezo mjini Shenzhen mpakani na Hong Kong. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema inafuatilia kwa karibu sana hali ya Hong Kong na kusema kuelezea wasiwasi kwamba huenda maafisa usalama wa China wanatumika kuvunja maandamano ya Hong Kong. Wakati huo huo, jumla ya waandamanaji milioni 1.7 waliokuwa wamefunika nyuso zao wamejitokeza leo katika barabara za Hong Kong licha ya mvua kubwa kunyesha. Waandamanaji wamesema wataendelea kupigania kile wanachoamini kuwa sahihi bila kuzingatia hatua zitakazochukuliwa na China dhidi yao. Meli ya kubeba mafuta ya Iran inaelekea Ugiriki katika bahari ya Mediterania baada ya kuachiliwa huru kutoka Gibraltar. Teherani inasema hatua yoyote itakayochukuliwa na Marekani kuikamata meli hiyo tena italeta madhara makubwa. Grace One ambayo imepewa jina jipya na la Adrian Daria moja na wanajeshi wa majini wa Uingereza ilikamatwa Julai 4 ikishukiwa kubeba mafuta kuelekea Syria, ikiwa ni ukiukwaji wa vikwazo vya Umoja wa Ulaya. Hatua za kuikamata imesababisha mzozo kati ya Tehran na mataifa ya Magharibi na kuonyesha hali ya mvutano kwenye njia ya kusafirisha mafuta kupitia Ghuba. Gibraltar, ambayo ni sehemu iliyo chini ya uangalizi wa Uingereza, iliondoa amri ya kuzuiliwa kwa meli hiyo Alhamisi wiki iliyopita, lakini siku iliyofuatia mahakama ya Washington ilitoa amri ya kutaka meli hiyo ikamatwe, mafuta iliyobeba na karibu dola milioni 1. Gibraltar inasema haiwezi kutekeleza ombi hilo kwa sababu inafuata sheria za Umoja wa Mataifa. Washington imetaka meli hiyo ya Grace moja kukamatwa kwa msingi kwamba ina uhusiano na kikosi cha mapinduzi ya Iran ambalo inatambua kama kundi la kigaidi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran Abbas Mousavi ameonya Marekani dhidi ya jaribio lolote la kuikamata meli hiyo na kusema hata Marekani kuizungumzia itakuwa tisho kubwa kwa makubaliano ya safari za majini. Hii ni Duniani Leo, narejea katika kipindi cha pili cha matangazo haya.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka VOA Washington DC. Karibu katika sehemu ya pili. Mwezi Julai, VOA iliangazia mpishi mmoja nchini Kenya aliyekuwa na azma ya kuingia katika vitabu vya kumbukumbu za dunia, yani Guinness Book of Records, kwa kupika kwa muda mrefu mfululizo. Ripota wetu huko Mombasa, Salma Mohamed, anatuarifu Chef Maliha Mohamed amefaulu katika azma yake hiyo kwa kupika kwa masaa 75 mfululizo na kuweka rekodi mpya ya dunia.
Jumapili saa 7:03 mchana, mpishi Maliha Mohamed alifikia azma yake ingawa alikuwa mchovu baada ya kuandaa zaidi ya vyakula 400, alisherekea mafanikio yake. Mama huyo wa watoto wawili ni mwanamke wa kwanza na pia mpishi wa kwanza kutoka barani Afrika kufikia kiwango hiki.
Na nasikia raha kwa sababu nimejaa na furaha yani yote hii ni juu ya wazazi wetu na Mola wetu, na bila wao sisi tungekuwa tuko hapa. Na pia na kuwaonesha watoto wangu kwamba kila kitu inawezekana, it's possible.
Ni shughuli ambayo ilifuatiliwa kwa karibu na familia yake na watu wa matabaka mbalimbali. Mafanikio yake yamewaletea fahari kubwa licha ya kuwa mpishi huyo hajasomea taaluma hiyo.
Ilikuwa si rahisi kwake vile alikuwa anajitayarisha, alikuwa she was nervous, but alijua kwamba anaweza kufikisha hiyo lengo lake.
Tuwatarajia kwamba baada ya Chef Maliha kuwa confirmed kama Guinness World Record holder, sasa atapata maaliko kwenda nchi tofauti tofauti, akionyesha watu wa nje huko, watu wa kigeni, chakula zetu za upande tofauti wa Kenya ikipikwa huko na watu waonje, ili ipromote tourism yetu, watalii wakuje wakitafuta hiyo chakula Chef Maliha atakuwa amewapelekea huko nje.
Mpishi Maliha mwenye umri wa miaka 36 na mpishi Ricky Lumpkin kutoka Marekani aliyepika kwa masaa 68 mfululizo. Wengine ni pamoja na mpishi Vishnu Manohar wa India aliyepika kwa masaa 58 na Benjamin Perry aliyepika kwa masaa 40. Hapa Kenya, Joseph Love aliweka rekodi ya kukama ng'ombe 30 kwa masaa 24.
Chef Maliha Mohamed anaamini kwamba amefikisha azma yake ya kupika masaa 75 na kufikisha rekodi mpya ya kimataifa. Kinachosalia sasa ni maafisa wa Uingereza kule London kuweza kuthibitisha kama yeye ndio mshindi mpya na kumpatia cheti chake rasmi. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Shukran Salma Mohamed kuhusu ripoti hiyo ya Chef Maliha Mohamed. Pongezi. Watoto 27 ambao ni wahamiaji waliokuwa kwenye meli ya msaada ya Uhispania Open Arms wamepelekwa kwenye sehemu ya bara kutoka kwa kisiwa cha Lampedusa, huku wahamiaji wengine 107 wakisalia kwenye meli hiyo ambayo imezuiliwa baharini. Wakati watoto hao walikuwa wanasubiri kusafirishwa kwa feri, ripoti ilitolewa kwamba Spain na Italy zimekubaliana kwamba wahamiaji walio kwenye meli baharini watapelekwa kwenye bandari ya Spain ya Molaka. Shirika la kutoa msaada kwa wahamiaji la Open Arms limetaja hatua hiyo kuwa isiyoeleweka kwa kuzingatia hali mbaya ya wahamiaji walio kwenye meli hiyo na ukaribu wake na kisiwa cha Italy cha Lampedusa. Kwa muda wa zaidi ya wiki mbili, wahamiaji wamekuwa katika pwani ya Italia na kujipata katika vita vya maneno kati ya waziri wa mambo ya ndani wa Italy Matteo Salvini mwenye msimamo mkali dhidi ya wahamiaji na hatua za kuzembea za Umoja wa Ulaya kupata suluhisho. Shirika la Open Arms limesema kwamba kuwashusha wahamiaji hao kwenye kisiwa cha Maloka itakuwa hatua itakayoongeza muda wa siku 3 zaidi kupata suluhu wanalotafuta. Jumapili, wahamiaji waliojawa na hofu walijirusha majini katika bahari ya Mediterania kutoka kwa boti la uokoaji la Uhispania na kuanza kuogelea wakati meli ya uokoaji ya Open Arms ilipokuwa inatafuta bandari salama kuingia. Waliookolewa na maafisa wa meli ya Open Arms na kurejeshwa kwenye meli. Mwaka huu unaadhimisha miaka 400 tangu Waafrika wa kwanza waliofanywa watumwa kuwasili ardhi ya Marekani. Kuwasili katika koloni la Uingereza la Virginia wakati huo kwa meli iliyokuwa imebeba Waafrika kutoka Angola ilikuwa ndiyo mwanzo wa zaidi ya miaka 200 ya biashara Ya utumwa Marekani. Waandishi wetu Nyara Lasete na Betty Ayub walisafiri hadi Angola kujifunza zaidi kuhusu moja ya eneo la kwanza lililotoa watumwa waliovuka bahari ya Atlantic na athari ya biashara hiyo. Mwamoyo Hamza anasoma ripoti yao.
Mwaka 1619 meli moja ya Ulaya iliwasili katika koloni la Virginia ikiwa na mzigo usiotazamiwa. Rekodi za mauzo na usafirishaji wa Waafrika zinatokea katika orodha nyingi zikielezea habari za kutisha na za unyanyasaji. Katika jumba la makumbusho la taifa la Angola mjini Luanda, mkurugenzi Vladimiro Fortuna anasema athari za biashara ya utumwa zingali zinasumbua nchi hiyo.
Durante quase 4 séculos,
Kwa zaidi ya karne nne, nchi hii, eneo hili ambalo tunalijua siku hizi kama Angola, lilihusika sana katika biashara hiyo, na nchi hii ilidhurika sana kwa sababu hiyo.
esse país, essa região que hoje chama-se Angola, esteve intensamente envolvido neste fenômeno e hoje vivemos as consequências do tráfico de escravos e da escravatura.
Maisha ya kawaida yaliharibiwa na hadi leo tunaishi na athari za biashara ya utumwa.
Karne za utawala wa kikoloni pamoja na utumwa zilisababisha migogoro barani Afrika na kuongeza umasikini na mitikisiko.
O tráfico de escravos desestabilizou sociedades africanas.
Biashara ya utumwa inatikisa sana jamii za Afrika.
Não foi possível, durante os processos de tráfico de escravos, escravatura e colonização, sociedades africanas reorganizarem-se, esquecer esta parte
Haikuwezekana wakati wa utumwa kwa jamii za Kiafrika kujiendeleza kisiasa na mifumo ya kazi, na wakati mwingine watu wanajaribu kusahau sehemu hii ya historia yetu, na ndio sababu jumba hili la makumbusho lipo.
Nyumba ndogo na kanisa inayoangalia sehemu ya bahari ambayo ilikuwa njia ya biashara ya utumwa. Muonekano wake mzuri uliopo ni tofauti kabisa na mabaya yaliyotokea hapo. Katika majumba haya watu walikamatwa, walibadilishwa dini na kuwa Wakristo na hatimaye kupelekwa dunia mpya. Kwa kupitia ubatizo, Kanisa Katoliki liliwaondolea utambulisho wao watu waliokamatwa. Wale waliokamatwa Angola walipewa majina ya Kireno na kubatizwa. Paulino Koteka ni mchungaji katika mji wa pwani wa Benguela, kusini mwa Luanda.
A igreja, o Estado andavam sempre de mãos dadas.
Katika siku za nyuma, kanisa na serikali zinakuwa zinafanya kazi pamoja, na kuenezwa kwa dini hapa Angola kulienda sambamba na ukoloni.
E a evangelização aqui em Angola.
Mwaka 1985 Papa John Paul wa pili aliwaomba Waafrika kuwasamehe Wakristo wazungu kwa kuhusika kwao katika biashara ya utumwa. Mto Kwanza ambao maji yake yanamalizikia katika bahari ya Atlantic kusini tu mwa Luanda ilikuwa njia muhimu. Watu waliokuwa wakiishi kando ya mto huu nao walibebwa katika biashara ya utumwa.
É onde foram apanhados a maior
Ulikuwa mto ambapo idadi kubwa ya watumwa walikamatwa, walitekwa na ilikuwa inafanywa na wafanyabiashara wa Kiafrika.
Hurst anasema utumwa uliondoa mtaji wa nguvu kazi kutoka eneo hilo. Watu wa kufanya kazi, watu wenye ufundi, wote walichukuliwa kutoka hapo. Ureno ilipiga marufuku rasmi biashara ya utumwa mwaka 1836, lakini Angola bado inajaribu hadi sasa kujaribu kujiondoa kwenye athari za biashara hiyo.
Naam, ni wakati wangu sasa kumkaribisha Idi Ligongo na habari za spoti. Karibu mtoto wa Ligongo.
Shukran sana Kenneth Bwire, naona weekend ilikuwa mpoa kabisa. Moja kwa moja ngoja tuelekee kwenye michezo. Ni kwamba mchezaji mkongwe wa ligi ya mpira wa kikapu ya hapa Marekani NBA, Luol Deng mwenye asili ya Sudan Kusini, sasa anatumia uzoefu wake kufundisha vijana nchini mwake kucheza kikapu. Hivi karibuni alikuwepo nchini humo na hii ni ripoti kamili.
Deng alikimbia vita vya Sudan na familia yake na kwenda Misri. Alikutana na nguli wa mpira wa kikapu katika ligi ya NBA kutoka Sudan wakati huo, sasa Sudan Kusini, Manute Bol, ambaye alimfundisha Deng mchezo huo. Mwezi huu Deng alitembelea taifa alilozaliwa la Sudan Kusini.
It's also a tool to take kids off the streets, but also occupy them with teamwork, teach them how to work together, how to communicate.
Ni vyema kuwatoa watoto mitaani, kuwakusanya na kuwafundisha kufanya kazi pamoja, namna ya kuwasiliana. Kwa hiyo ni zaidi ya michezo.
Deng sasa ana taasisi inayoshirikiana na shirika la wakimbizi la Umoja Mataifa UNHCR na NBA kwa Afrika. Kupitia taasisi ya Luol Deng mwaka 2015 ulifunguliwa uwanja wa mpira wa kikapu mjini Juba unaitwa Manute Bol, ikiwa ni kumbukumbu ya nguli huyo wa NBA aliyefariki mwaka 2010. Yote haya yanawapa ari wachezaji vijana wa Sudan Kusini.
There are some players getting a scholarship like to Europe, America, because of the game.
Kuna wachezaji wanapata ufadhili wa masomo Ulaya na Marekani kwa ajili tu ya kucheza.
Deng alianza kucheza katika NBA mwaka 2004 na timu ya Chicago Bulls na amestahafu akiwa anachezea timu ya Minnesota Timberwolves. Ameshiriki mara mbili mchezo wa wachezaji nyota wa NBA. Mkakati wake ujao ni kujenga kituo na kujumuisha zaidi wasichana.
Moja kwa moja tuelekee katika soka ni kwamba wadau wa soka ulimwenguni wamelaani tukio la ghasia katika mchezo wa soka nchini Honduras na kusababisha vifo vya watu watatu. Soka licha ya kupendwa na mashabiki wengi zaidi wa michezo duniani kuliko mchezo wowote ule, unaelezwa kuwa na nia ya kuleta amani. Ghasia zilizuka baada ya mashabiki wa timu ya Olimpia na Motagua kuvamia basi lililobeba wachezaji siku ya Jumamosi. Kwa mujibu wa polisi wa Honduras, basi ambalo walikuwemo wachezaji wa Motagua lilishambuliwa na wanaodhaniwa kuwa mashabiki waliovalia jezi za timu pinzani ya Olimpia. Kufuatia hayo, ililazimika kutumika kwa gesi ya kutoa machozi na kusababisha mashabiki kukimbilia uwanjani. Kwa mujibu wa wachezaji wa timu ya Motagua, kundi kubwa la mashabiki lilirusha mawe katika basi lao na kuvunja madirisha na vioo kuangukia. Moja kwa moja ni kwamba kwenye tennis ni kwamba wachezaji wakali hawakufua dafu kabisa katika mashindano ya Cincinnati Masters kwa mwaka huu wa 2019 ambapo imeshuhudia wachezaji wasiokuwa na majina makubwa kabisa wakifanya vizuri. Kwa upande wa wanaume, mchezaji wa Russia Daniil Medvedev alifanikiwa kutoa ubingwa, lakini kwa upande wa wanawake Keys kutoka hapa Marekani amekuwa bingwa wa Cincinnati Masters kwa mwaka huu 2019. Kenneth Bwire, mimi nakutupia mpira kwako, malizia basi.
Nimeshauchukua. Asante sana mtazamaji kwa muda wako, niruhusu nikutakie usiku mwema. Mimi naitwa Kenneth Bwire.